Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Mashariki ulioko kata ya Murieti ni jijini Arusha. Eneo hili tulipo hivi sasa ni eneo la Korongo ambao mto huu unaunganisha mpaka maeneo ya Ngaramtoni. Lakini siku ya jana majira kama ya saa 9 kuelekea saa 10 ilinyesha mvua kubwa sana, ambayo mvua hii ilileta madhara katika maeneo haya, ambapo nyumba zaidi ya 10 zimezuliwa mapaa. Haijajulikana kwamba kasi hiyo ya kimbunga ama kasi ya upepo ilikuwa kubwa kiasi gani mpaka ikapelekea madhara hayo. Nadhani watu wa mamlaka za hali ya hewa wanaweza wakawa na majibu zaidi, lakini ni kwamba nyumba zaidi ya 10 zimeezuliwa na watu wakiwa ndani, na mpaka sasa kama unavyoona picha namna zilivyo. Inaeleza kwamba mtu mmoja hajulikani kwamba ametokea wapi, amesombwa na maji haya na kuwekwa kando kando ya mto huu ambako mpaka sasa hajatambulika. Ndio wananchi wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi, wakafika hapa kwa ajili ya kuondoa mwili huu. Lakini sababu kubwa ambayo inaelezwa hapa nilipo ng'ambo ni mtaa wa Mashariki, lakini upande wa ng'ambo mwingine ni mtaa wa Bondeni. Katika mitaa hii inategemeana. Ili wananchi waweze kupata huduma lazima wavuke upande wa ng'ambo kwa ajili ya kufuata huduma za shule kama wanafunzi na vitu kama hivyo. Kama siku ya leo wanafunzi hawakwenda shule kwa sababu upande wa ng'ambo tayari maji yalikuwa yametuama. Kilio chao zaidi ni kile ambacho wanakifikisha kwa serikali kwamba kwa sasa ili kumaliza tatizo hili wanahitaji daraja ambalo litaunganisha kutoka mtaa wa Mashariki na mtaa wa Bondeni ili kuweza kupata mwarobaini juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Wanasema kilio hiki wamekipeleka kwa viongozi, lakini bado hawajapata majibu kutoka kwa hao viongozi. Lakini kwa taarifa za awali ni kwamba wao wanaiomba serikali wajengee daraja eneo hili ingalau waweze kuwa salama, hasa kipindi hiki cha mvua, kwa sababu maji haya yanakuwa mengi eneo hili. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni Arusha.
Saa 11 nadhani kijana alitoka kijiweni anaelekea anapofanya kazi, kwa sababu ni mfanya kazi, anafanya kazi kwa mtu. Baada ya kutoka kijiweni alikuwa anaelekea nyumbani. Kuna mafuriko, kuna daraja, kwenye ile daraja kuna maji ilishakata kwa kipande fulani hivi, akawa anaruka kwa sababu pale ilikuwa ni sehemu nyembamba, aruke avuke aendelee kusonga kwenda nyumbani. Ndio mafuriko ikamchukua. Saa hiyo kelele, tukaanza kumfuatilia kuanzia jana bila juhudi yoyote, hatujafanikiwa kumpata. Ndio asubuhi tukaanza na safari. Tumeanza safari, kuna wengine wako karibia, tumefika hapa nani wanahitaji. Basi tulipofika pale tukagawanyika, wengine wakaja huku na sisi ndo tukaendelea kufuata korongo. Sasa ndo tukaambiwa na mtu mmoja tumemkuta pale, akasema ameonekana hivi. Ndio sasa tumekuja kuthibitisha kama ni yeye kweli au sio yeye, kwa sababu bado hatujamuona. Ni mtu anafanya kazi, ni mfanya kazi. Kwa hiyo ni mtu anafanya kazi, kwa hiyo historia yake kwa ujumla hatuijui vizuri, ila kuna wenyewe ambao wanafanya kazi nadhani anawajua vizuri historia yao. Kwa hiyo sisi ni majirani. Ni mtu mstaarabu, ni mfanyakazi ambao ni mtu ambaye ana hekima zake, anajielewa. Ni mtu ambaye ni mtu wa watu kwa ujumla. Ndio maana unaona tumejitokeza kwa wingi sana, tunamfuatilia.
Majina naitwa Lota William, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mashariki. Kuanzia jana tumekuwa tunapata neema ya mvua, lakini kumekuwa na kunajitokeza changamoto mbalimbali kama mnavyoelewa swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mvua ya jana iliambatana na upepo mkali ambao ulisababisha kwa baadhi ya wananchi kuezuliwa mapaa na ule upepo uliokuwa unapita wakati mvua inanyesha. Lakini juhudi zinaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya kina kwa madhara yaliyojitokeza, na leo asubuhi tulikuwa tunatembea kuangalia kwenye zile nyumba ambazo zimepata changamoto ya kuezuliwa mapaa. Kwa sasa hivi bado hatujakuwa na idadi kamili, lakini kwa sehemu ambazo tayari tumepita sio chini ya nyumba 10. Siwezi kusema ni kimbunga, lakini ni upepo ambao umeambatana na mvua, upepo mkali. Baada ya kufika tu asubuhi wakati tunazunguka kufanya tathmini ya kina kuhusiana na maathari ya miundombinu ya nyumba zilizotokea kuhusiana na mvua ya jana iliyoambatana na upepo, pia tumepata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mwili umekutwa huku mtoni ambao haufahamiki ni umetokea wapi, kwa sababu hata ukiangalia pale ulivyo umegeukia chini. Lakini kwa wananchi walioko hapa mtaa wa Mashariki na Bondeni, maanake hii ni eneo ambalo liko kwenye mpaka wa mitaa Bondeni pamoja na Mashariki.
Bado hawajaweza kumfahamu na bado hawajasema kwamba ni mwananchi wa mtaa huu. Kwa hiyo hisia ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni kwamba ameletwa na maji kutoka maeneo ya huko juu kutokea Ngaramtoni, kwa sababu mto unanyoka kutoka Ngaramtoni unashuka mpaka huko chini. Sasa changamoto ya daraja, kweli katika eneo hili tuna changamoto ya daraja, lakini tayari tathmini imefanyika na mheshimiwa diwani alishakuja, mbunge pamoja na mwenyekiti wa mtaa huu wa pande zote mbili na TARURA, na walishapima na walishaangalia namna ya kuiweka. Na hapa ilipotokea kifo hichi cha huyu mtu sio sehemu ambako inawekwa daraja. Daraja inawekwa sehemu ya mbele kule ambapo tayari TARURA wameshafanya tathmini zao, nafikiri wako kwenye utekelezaji tu sasa. Wito wangu na ushauri wangu kwa wananchi sasa hivi waendelee kuchukua tahadhari, sababu hatujui mvua imeanza sasa hivi itaisha lini na hatujui inakuja na kiwango gani. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kwa mfano kwenye maeneo ya mito kama huku wasivuke sasa, lakini pia hata maeneo ya nyumbani kule waangalie namna gani ya kukaa vizuri ili wasije wakapata changamoto tena hizi za mvua, lakini pia nyumba zile zilizojengwa. Ndio maana huwa tunawaambiaga wananchi pia wahakikishe wanafuata utaratibu kwa ajili ya makazi. Sasa ukiangalia maeneo mengi ya huku ni maeneo ya milimani na nyumba zinazojengwa zile pia ukiangalia ubora wake sio ubora wa kiwango ambacho kinaweza kustahimili majanga kama haya. Kwa hiyo tunawashauri pia wananchi wale wanaoendelea kuhamia huku, kwa sababu mtaa wa Mashariki mtaa unaokua sana, wanavyoendelea kujenga pia wajenge nyumba ambazo zinaendana na hali ya mazingira ya huku. Huku ni maeneo ya milimani. Kwa hiyo ziwe strong kidogo ambazo hata ikitokea changamoto kama hii ya upepo mkali basi inaweza kustahimili. Yaani bati imeondoka completely kabisa. Ziko ambazo hata zile waya zinafungwa kwenye kenchi zimeng'oa kabisa mpaka zile kenchi zimeondoka, bati hazipo, mbao hazipo. Lakini tunaendelea kupambana kama unavyoona hivi, tuko mtaani huku tunaendelea kuangalia namna gani ya kuwasaidia hata wale wasiokuwa na makazi kwa sasa, ili tuweze kuona tunakaa katika mazingira mazuri. Ya polisi tayari tumeshawasiliana nao kuhusiana na mwili uliopo hapa, na wenyewe wapo njiani wanakuja kwa ajili ya kuchukua mwili na kupeleka mochwari na kwa ajili ya hatua za utambuzi zaidi kwa ndugu watakaopatikana. Ya, sasa nafikiri kwa ambao watakuwa wamepoteza ndugu zao kutokea na mvua ya jana mpaka leo, wanaweza kutembelea polisi, lakini mahospitali wanaweza wakapata pia taarifa zao sahihi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mashariki. Kuanzia jana mvua ilipokuwa inanyesha, kabla ya mvua ijaanza, ilipita kimbunga kikali sana ambao ilisababisha nyumba za wananchi kuezuliwa mapaa. Kwa hiyo kuna janga kubwa sana kwenye mtaani kwangu, zaidi ya watu 10 au nyumba 10 zimezuliwa paa. Kwa hiyo wananchi tumewatafutia maeneo ya kujistiri, lakini palipokucha leo wamerudi kwenye makazi kuangalia namna ya kurudia kwenye makazi yao, lakini kwa kweli hali ni mbaya kwa sababu hakuna bati wala mbao yoyote, maana zile bati zimepelekwa umbali mrefu sana, na jinsi mvua ilivyonyesha hakuna mtu ambao angeweza kupita kwenye ile mvua kwenda kutafuta bati au mbao. Kwa hiyo kwa kweli kuna janga kubwa sana kwenye mtaa wangu ambao kiasi kwamba mpaka sasa hivi tunapozungumza mtendaji wa mtaa yupo mtaani na wajumbe wangu kamati ya maafa wanahangaika kuangalia ni namna gani ya kuwasaidia wananchi, lakini ni pambana na kujua ni idadi gani ambao wameathirika na maafa haya. Muomba mkuu wa wilaya atume timu waje waangalie namna gani ya kuwasaidia wananchi kwa bajeti ya dharura, kwa sababu kwa kweli wakazi wengi wameathirika kwenye mtaa wangu.
Kuna kifo cha mtu yoyote?
Kwenye mtaa wangu hakuna kifo chochote kilichotokea, ila kuna mama amejeruhiwa na bati na jana alienda hospitalini, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini nimepata taarifa asubuhi kwa muda huu kwamba kuna mkazi hatujui ametoka wapi, lakini amesombwa na maji, amefariki, akatupwa nje ya korongo kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo yuko mtaani kwangu sasa hivi kama mnapoona wananchi wamejazana kule. Nimeshapiga simu polisi, gari ya polisi iende ikachukue ule mwili, atafutwe kwamba ni wa wapi, ndugu zake wampate mwili wa marehemu yule ndugu yao. Mimi natoa wito kwa wananchi wangu kwamba wanapoona mvua kali zinazidi kunyesha wawe na tahadhari, lakini sambamba na hilo tuombe kubwa zaidi, tumuombe mkuu wa wilaya, kwa sababu kuna bajeti ya dharura ndani ya wilaya, watume namna gani ya kuja kuwasaidia wananchi wangu wapate msaada, kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, sio kwamba wamejenga nyumba zao kiholela holela. Nyumba zimejengwa vizuri, lakini upepo ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo sio makusudi wala sio tatizo, ni namna tu mvua ilipokuwa inanyesha upepo ukaja mkali ikaezua zile nyumba. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa, ni kazi ya Mungu. Lakini kulingana na serikali yetu ni sikivu, naamini mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa watatuma timu ya kuwasaidia wananchi wa mtaa wa Mashariki.
Kwa jina naitwa Jonas Nginai, ni balozi wa Mashariki Mkwajuni, shina Mkwajuni. Hii tukio jana saa 8 mchana kuna kipunga ambayo imetokea kwenye shina langu, lakini sio imeanzia hapo, imeanzia kuanzia na Dosoito na imetoa madhara sana. Manyumba imezolewa na hiyo upepo, manyumba nyingi sana. Muda wa nani, baada ya asubuhi ilivyofika kwenye muda wa saa 3 tukapigiwa simu kwamba kuna mtu ambaye imeletwa na mto wa kutoka Ngaramtoni, na hiyo nani huyo mtu bado hatujamtambua mpaka sasa hivi.
Hicho kimbunga kilianzaanzaje?
Ilianza kule na Dosoito, imeanza kitu kama nani, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kubwa, yaani imeanza kipunga ambayo iko kama nyoka nyeusi, ikipitia kama ni miti inang'oa na mizizi yake, ikipitia kwenye nyumba, yani hiyo nyumba inazolewa na mabati, kila kitu yani unaona mabati inavyopepea juu kama mwewe. Kwa hiyo kipunga mimi kwanza nizaliwe mimi sijawahi ona.
Ni nyumba kama kiasi gani zimezuliwa?
Zuliwa nyumba kama 15.
Nyumba ni kwamba hazijapauliwa vizuri ama kimbunga kilikuwa na kasi zaidi?
Yaani manyumba imepauliwa vizuri, bali kipunga ni iko kikazi zaidi. Nimeshampa taarifa mwenyekiti wangu wa mtaa na nikampa mtendaji. Mtendaji sasa hivi yuko kwenye tukio la kuletwa kwa mtu kwa mto.
Kwa hiyo asubuhi tulipokuja kuchota maji korongoni tukakuta huyu mtu ameshafariki hapa. Tulijua kuna mtu kwa sababu huwa mvua ikinyesha tunakuja korongoni kwa ajili ya kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Katika kuja kuchota maji kuangalia tukuta maji yamechafuka, lakini katika kuangalia huku na kule tukamkuta huyu mtu hapa ameshazolewa maji na ameshakufa. Ndio tukatoa taarifa kwa viongozi. Changamoto kubwa ni daraja. Tunaomba daraja. Babangu. Daraja la kivuko kikubwa ambacho atavuka hata magari makubwa wanaopitisha mchanga. Kwa sababu huku bado watu wanaendelea kujenga, ni makazi mapya. Baadhi ya nyumba hapo mtaa kwa Bosco hapo mlimani kuna watu sasa hivi hawana makazi. Kwa sababu ile mvua jana imeleta maafa, kuna watu mabati yao yameshazolewa na upepo. Kwa hiyo tunaomba serikali iwasaidie watu baadhi waliokutana na hayo majanga.
Kwa majina mimi naitwa Rozi, naishi huku mtaa Murieti Mashariki. Changamoto yetu kubwa, hatuna huduma za kijamii kwa ujumla. Hakuna barabara, yani watoto hawaendi shule, umeme hakuna, kama umeme tunazungushwa huku, hatuna huduma yoyote jamani. Hii ni sababu ya kutokuwa na daraja, kivuko hatuna kwa ujumla. Tungekuwa na kivuko, huyu mtu angeweza kuona mahali pa kuvuka akaelekea nyumbani kwake.
Jana mvua ilinyesha kubwa sana, na huyu mtu sio kwamba ametokea mbali, ametokea mitaa hii, kwa sababu maji kama mnavyoelewa, maji hawezi kumtoa mtu mbali. Kwa maana hiyo, huu ukanda wetu huu hatuna daraja, kwa sababu kungekuwepo na daraja, huyu mtu huenda ikawa asingefanyaje, asingeangukia huko, huenda ikawa mtu angepita juu ya nini, ya daraja. Lakini vyote hivi vimesababishwa kwamba hatuna daraja, kwa sababu daraja lingekuwepo, hiya matukio haya yasingetokea, au hata kama angetokea ungekuta kwa bahati mbaya au kwa nadra sana, lakini haya matukio ambayo yanatutokea mara kwa mara kwa sababu hatuna daraja.
Huu mwili mmeukuta saa ngapi?
Huu mwili tulikuta asubuhi, ndio
Na mwili mmeutambua?
bado mpaka sasa hatujautambua. Ndio
Na majibu ya viongozi wanasemaje?
majibu ya viongozi, kila kiongozi alivyopigiwa simu alikuwa anasema anakuja, anakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajafika. Diwani alivyofuatwa alikuwa anasema kwamba daraja liko kwenye mchakato. Kwa hiyo tangia mwaka juzi kwenye mchakato, mwaka jana kwenye mchakato, mpaka leo hii huo mchakato mpaka leo hii haujakamilika. Sasa sijui kwamba ni mchakato gani mpaka sasa haukamilika wa daraja.
Na hilo daraja linaunganisha wapi na wapi?
Ili daraja linaunganisha mtaa mashariki kwenda mtaa magharibi, ndio mtaa Bondeni ndio linaunganisha. Kwa maana hiyo hata mvua inavyonyesha huku watoto ndio maana unaona wengi hawaendi shule kwa sababu hamna kivuko. Ndio.
Kwa hiyo huenda mvua ikinyesha wang'ambo wanakaa ng'ambo na wengine wanakaa.
Yaani mvua ikinyesha hivi hatuna mawasiliano na watu wa ng'ambo, mtaa Bondeni na mtaa mashariki. Ina maana hata kama hujanunua kitu mtaa huu huwezi kuvuka kwa ajili ya nini? Hamna daraja.
Jina langu ni Juhuri Shabani Mbaga, ni mbunge kamati ya mtaa wa Bondeni, mjumbe kamati ya mtaa wa Bondeni. Ni kweli hali ya hewa tunavyojua imebadilika na mvua zinaendelea kunyesha, na mvua hii ilianza kunyesha juzi, lakini jana ilinyesha mvua kubwa zaidi eneo letu na hata maeneo ya jirani na hapa, kwa sababu maji yanayopita katika korongo hili Sio maji yanayotokea katika mtaa wetu peke yake, lakini ni maji yanayohusisha mitaa mingi. Hili korongo chanzo chake kabisa ni kule Ngaramtoni. Kwa hiyo haya maji yanatoka Ngaramtoni, lakini yanaungana na maji ya mitaa mingine yanakopita mpaka huku tunakofika. Kwa hiyo maji, korongo hili linapita kwenye mitaa mingi sana mpaka kufika hapa tulipo. Mwili kuonekana hapa kuna makorongo mawili ambapo ni makorongo yanapokutana. Kuna hili la huku, kuna lile la kule linaitwa Kia. Lakini kwa jiografia tukiangalia, mwili huu umetoka kwenye hili korongo kubwa, tumezoea kuliita korongo kubwa, hili linalotoka Ngaramtoni. Kwa hiyo sasa mwili huu kujua kwamba umetoka eneo gani halisi ni ngumu, kwa sababu korongo hili kama nilivyotangulia kusema linapita kwenye mitaa mingi. Kuanzia Ngaramtoni mpaka kufika hapa ni kwenye mitaa mingi. Inawezekana mtu huyu ametoka mbali sana au mtu huyu ametoka pia jirani, kwa sababu maeneo jirani kuna sehemu ambapo watu wanavuka pia kuelekea maeneo ya mitaa mingine. Kwa hapo, kwa jinsi ilivyo umri wake hatujui, lakini inaonekana ni kijana, sio mzee. Inaonekana ni mwanaume kijana, lakini kwa umri halisi hatuwezi kuzungumza. Hilo ni changamoto. Kuna madaraja ambayo yanahitajika hapa tuseme, kwa sababu tukizungumza kwa jiografia ya eneo letu tuna mahusiano hapa katika mitaa mitatu au minne. Kuna mtaa wa hapo ng'ambo unaitwa mtaa wa Mashariki, lakini kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kati, na mtaa huu tuliopo ni mtaa wa Bondeni. Mitaa hii mitatu inahusiana, lakini zaidi ya hapo kuna eneo la huku pembeni ambapo ni Arusha DC, huku Oljoro, na yenyewe pia ni maeneo ambayo tunahusiana sana. Kwa hiyo ina maana mawasiliano katika mitaa hii mitatu ni mawasiliano yanatakiwa kuboreshwa. Madaraja katika maeneo haya, sehemu zile ambazo ni lazima kuvuka, lazima madaraja maeneo haya yanahitajika sana. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tunavyozungumza tukasema kwamba hakuna umuhimu wa daraja. Daraja ni muhimu sana katika maeneo haya, kwa sababu mahusiano ya watu wa mitaa hii mitatu, wengine ni ndugu, lakini wengine sio ndugu, ila wanafanya shughuli katika mitaa mbalimbali. Hivyo ana makazi mtaa mmoja, anafanya kazi mtaa mwingine. Kwa hiyo kuvuka ni lazima. Kwa hiyo swala la daraja haliepukiki katika maeneo haya. Tukumbuke kwamba mawasiliano haya yanakuwepo kipindi cha kiangazi, kipindi cha mvua. Kuna baadhi ya nyakati kipindi cha mvua korongo linapokuwa limejaa. Kwa mfano hapa tulipo, tupo ng'ambo ya korongo, ina maana tumevuka. Kwa hiyo hapa mawasiliano yapo, lakini mvua ikinyesha mawasiliano hayapo. Kwa hiyo sio kwamba mawasiliano hayapo kabisa, mawasiliano yapo, lakini nyakati za mvua kunakuwa kuna changamoto kubwa ya maeneo haya kufikika kwa wakati.
Naitwa Alex Mbole, natokea mtaa wa Mashariki. Kwa kweli jana ilitokea taharuki ya mvua. Kuna mvua ilinyesha kwa majira ya saa 7 hivi. Sasa baada ya mvua ilivyopita ikapita upepo mkali, yani huo upepo mkali, yani mkali hasa. Mwisho wa siku inapita na nyumba, inapeperusha mabati juu kwa juu. Sasa watu wakawa wamezua taharuki, wengine tukawa tunakimbia tuangalie pa kujifichia ni wapi.
Yaani ilitokea kama kishindo ama nini?
Hapana, ule upepo yani kama vile gesi, yani upepo mkali, upepo wa gesi, yani unapita kwa nguvu kubwa, alafu inapopita sasa katika nyumba, mwisho wa siku inakuwa ikikuta nyumba labda imeangalia, yani yenye kuna muda labda kuna sehemu imeangalia kwa upande wa kuelekea kwenye upepo. Sasa mwisho wa siku inakuta inapeperusha mabati kwenda juu. Sasa watu wengine tukawa tunakimbia.
Na ni baada ya mvua ama wakati mvua inanyesha vyote kwa pamoja?
Mvua ilipita. Mvua ya kwanza ilinyesha kwenye majira ya saa 7. Sasa baadaye ule upepo ukawa umefuata, alafu mvua kubwa tena ikaendelea kunyesha baada ule upepo kupita. Na ilipita na nyumba nyingi sana kwenye huu mtaa wetu wa Mashariki.
Ni kama nyumba ngapi hivi kwa tathmini haraka?
Kwa haraka haraka, kwa mimi kama shuhuda niliyoshuhudia nyumba, nimeshuhudia nyumba kama 6 7 hivi na kuendelea, lakini kwa upande wa kuelekea kule mbele kwa mwenyekiti wetu wa mtaa Emmanuel Sanare, nyumba pia kule zimevunjwa, kwa hiyo inaweza ikafika zaidi ya 10.
Na kuna mtu yote ambaye amepata madhara?
Kwa kweli kwa madhara hatujasikia madhara tofauti na nyumba tu kuharibiwa, basi hamna kingine. Hatujasikia changamoto ya mtu kujeruhiwa au kufa, hatujapata taarifa kama hiyo.
Ni mfanyakazi. Alikuwa anafanya kazi karibu na jirani hapo kwetu. Tangu jana jioni ikawa tujafanikiwa. Saa 11 ndio tukaanza kufuata korongo. Kufika pale tukaambiwa, kwa hiyo kuna kundi lingine ambao mwenyekiti wa kijiji yupo, wa kitongoji yupo. Majina yake hatumjui, maana tulivyoenda polisi, aliyeenda polisi ni yule alikuwa anafanya kazi kwake. Ni mfanyakazi wa kufuga ng'ombe, alikuwa anafuga ng'ombe kwa mtu, kwa jirani yetu. Kwa hiyo baada ya kutokea haya akatuita, akaenda polisi akatoa ripoti, ndio tukaambiwa tuendelee kufuata korongo.
Ndio sisi tupo timu, tuko wengi. Kuna wengine waligawanyika pale CCM kwenda hivi na sisi tukaja hivi. Wengine wameenda kule Muriet. Tulikuwa nataka tupige simu. Tulishaambiwa kwamba amenyoa kiduku na tumemwangalia amenyoa kweli kiduku.